Malaika waliwaongoza mpaka wakawafikisha katika mji mtakatifu wa Makka, katika sehemu inaitwa Arafa. Kwa wale ambao wamebahatika kwenda katika ibada ya hija au umra, wakifika pale utakuta kuna vibao wameweka, wanasema kwamba hapa ndipo walipokutana baba yetu Adam na mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Imeitwa Arafa, maana yake ni kujuana, kuonana, kukutana. Wakiwa ndani ya ardhi hii kwa mara ya kwanza, pale ndipo walipokutana, na pale tunaweza kusema ya kwamba ndipo walipoanzia maisha yao, na ndipo walipoanza kuutumia ule ujumbe aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ujumbe ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akauita kwa jina la sita, Assalamu, likawa ndio ismu risalatu min Allah, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Allahu Arrahman Arrahim Almaliku Alqudusu Assalamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa yeye ndiye mtume wa mwisho, alipopewa ule ujumbe wa assalamu aufikishe katika mgongo wa ardhi, alipoukamilisha ripoti alikwenda kuitolea Arafa tarehe 9 Dhulhajj mwaka wa 10 Hijiria. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama pale akasema ya kwamba, je, sikufikisha kwenu ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Masahaba wakasema naam, umefikisha ya Rasulullah. Akawauliza tena mara ya pili, wakasema ndiyo, umefikisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akawauliza tena kwa mara ya tatu, Sayyidina Jibrilu akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimekuridhieni nyinyi kwamba Uislamu ndio dini yenu. Katika Suratul Maida sura ya 5 aya ya 3. Ripoti amekwenda kuitolea Arafa kwa sababu yule mtume wa mwanzo alipokuja na ule ujumbe wa assalamu alianza kuutumia pale Arafa, na ndipo walipoanzia maisha yao. Na yeye akiwa ni mtume wa mwisho amekuja kukamilisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na yeye akaenda pale pale Arafa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kutokea baba yetu Adam alayhi salatu wassalamu mpaka kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote na mitume wote walikuja kufundisha ujumbe wa aina moja.